Wameonyesha nia yao kwamba wako na nia hasa ya kupata bao la kwanza, na basi vile vile wakaweza kuendelea. Zile kwasha kwasha wamejaribu, angalau wamefanya kwasha kwasha kadhaa mara nyingi, lakini mwishowe Eunice mwenyewe, huyu pandikizi la mchezaji huyu, pandikizi la mchezaji ambaye amekula ugali akapata, ni yeye mwenyewe alikuwa na mpira, alikuwa tu karibu wa shoot kule kujaribu kushoot, mchezaji akakuja, ile defender akakuja mikono ikiwa wazi, akasema hapa sasa amepata nini nafasi, akamgusisha tu kwa mkono vizuri, ikawa ni penalty, akaona ikawa penalty.
Pandikizi la mchezaji akapewa, akatunukiwa ikabu mkwaju wa penalti. Akaunawa, ikawa ni penalti.
Eunice mwenyewe akafunga bao hilo, akasema kwamba ni hapo hapo.
Refa naye bila kupoteza muda akaonyesha kwenye kidoto.
So tutafurahia kwamba kwa hivi sasa kwa ujumla ni kwamba hawa WIYETA mchezo wao si mbaya, ni mzuri, na kila mmoja ambaye kwa hapa Mkenya, bila shaka sote tunatakia kwamba timu yetu ya WIYETA angalau wafanye jambo, kwa sababu jana kumbuka tulipoteza Butere, waliubwa magoli 3-1, na vile vile basi Madira kushinda.
3-1. Hao ndio waliweza kushinda mechi yao.
Angalau hawa nao pia akishinda, angalau matumaini yetu kwamba tutakuwa na timu wapi katika nusu finali itakuwa
Na unaona vipi Madira watakapokuwa wakikutana na Butere? Nini taswira ya mchezo huo haswa kwa mashabiki wa nyumbani Kenya?
sisemi kitu kwa sababu mechi itakuwa ni ngumu. Kumbuka hawa Butere watakuwa wanatafuta nafasi ya ama ushindi wa kwanza.
Wa kwanza
Madira nao watakuwa wanatafuta ushindi wa pili. Kesha kwamba Madira wangependa pia wawe angalau na alama 6. Na wakiwa na alama 6 unajua tayari kwamba at least angalau watakuwa tayari kama mguu mmoja tayari unakaribia nini?
unakaribia nusu fainali.
Nusu finali. Na vile vile hawa Butere nao wanataka angalau wapate hizo alama 3, ni muhimu kwa sababu mechi za zijazo chochote kile kinatokea. Kwa hivyo kupata nafasi mechi yote ambayo wanacheza kwamba wanacheza angalau kushinda. Kila mmoja sasa anacheza kufa na kupona, ashinde aendelee.
Hauoni kwamba wanaweza sema, tunaweza sema kwamba watakuwa wanaachiana angalau kila mmoja awe na alama 3, ama hiyo itakuwa ni hatari kwenye kundi lao?
Jambo hilo ambalo nimekuja nalo ni kama jana vile tulikuwa tunajadiliana katika volleyball. Wakati Mwitoto alipokuwa ameshindwa. Alafu Kesogon nao mechi yao ya kwanza leo. Kesho kama katika kundi hilo Kesogon nao wako na nafasi nzuri ya kwenda mpaka nafasi ya ngapi? Ya kwanza ama ya pili.
Ya kwanza ama ya pili.
Mwitoto nao wanataka angalau washinde ndio angalau wabebane, lakini sasa swali ni kwamba kulingana na vile tulikuwa tunajadiliana jana kwamba tayari kabisa hakuna mtu mmoja ambaye ako tayari kuachia mwenzake, ambapo pia si vibaya kwa sababu tunataka kwamba kama ni Kesogon wawe nafasi ya kwanza kule na
Kuachia a strong team to proceed.
Kesogon wawe nafasi ya kwanza katika kundi lao.
Naam.
Upande mwingine vile vile Kwanthanze nao wawe nafasi ya kwanza.
Kwanthanze ya kwanza.
Sasa tutakuwa na guarantee kwamba kuna timu wapi
Tuna timu kwenye nusu finali na hazitakutana katika awamu ya maondoano.
asitapitana hasa kuna katika awamu ya nusu finali. Angalau tutakuwa na matumaini kwamba tutakuwa na timu wapi kwa finali.
Sasa hiyo ndio taswira kamili ambayo tunashuhudia katika kundi la kina dada Butere na Madira.
Sasa ndio taswira kamili. Sasa hapa nako vile vile kwa upande hapa vile vile nayo itakuwa ni jambo lingine ambapo kila mmoja atataka ashinde kwa vyovyote vile, hakuna kuachiana. Ukiunaweza achia mwenzako pia vile vile kiende mambo yawe mabaya. Unaweza fanya kwamba unamwachia mwenzako, ukiachia mwenzako mambo yawe mbaya, alafu sasa nyote mmemaliza nafasi mbaya.
Nafasi mbaya. Tuachie hapo Kenya. Kule Uganda pia nao vile vile vipo vikosi mahiri. Ukiangalia Kibuli na Kitende St Mary's wapo kwenye kundi lilo hilo. Je, kichinjio ni kile kile kisu ambacho kitakuwa kinakata wa Kenya nao nacho vile vile kitakuwa kinakata Waganda?
Mwenzangu, sijui niseme vipi. Hawa hizi timu mbili zote hizo ni vigogo hawa. Kumbuka kwamba Kibuli wao ndio mabingwa wa Afrika Mashariki. Wao ndio watacheza kombe hili.
Mashariki.
Kumbuka hivyo. Wakati walipocheza jana kule Arusha wakachifunga nini Highway.
Wa Highway.
Kitende walipoenda kule, licha kwamba wao si nafasi ya kwanza kule Uganda, wamekuja hapa, lakini nao katika ile mechi ambayo jana kama uliiona, kila mmoja sasa anasema kwamba hawa sasa hawa ndio favorite, wamekuwa kali zaidi.
Hawa ndio mabingwa tarajiwa. Wamekuwa wakali zaidi.
Kwa hivyo mechi ya Kitende na Kibuli itakuwa mechi nyingine ngumu kweli, ngumu kweli, kwa sababu kila mmoja anataka. Kumbuka Kitende wameshinda kombe hili kwa miaka 14. Kibuli wameshinda mara mbili. Hawa mara 14 na hawa mara mbili. Kwa hivyo kila mmoja hapa sijui itakuwaje.
Dagoretti, tukisema Dagoretti Kenya hawajashinda taji hili. St Anthony nao pia wanalenga taji lao la pili.
La tatu.
La pili.
La kwanza walishinda huko, walishinda 2002.
Hao ndio walikuwa mabingwa wa kwanza wa mashindano haya.
Mwaka, oh yeah, mara ya pili kwa sababu mwaka 2016 ni Barding.
Mara ya pili ni Barding. Naam.
Kwa hivyo wao wanataka kushinda taji lao mara ya pili. Chitende wanataka mara ya 15, Chibuli wanataka mara ya tatu.
Matano. Chibuli mara ya tatu.
Kwa hivyo ni kubaya.
Kazi ipo.
Kazi ipo. Kazi ipo. Kwa hivyo ni kwamba
Na ukiangalia tu vikosi vyote jinsi walivyojiandaa, maandalizi ya vikosi vyote hasa timu za Kenya, ni nini hasa ambacho kinapelekea matokeo haya kwa sasa? Tuseme uchovu, safari masaa 40 barabarani ukisafiri.
hilo ni jambo moja. Hilo ni jambo moja kwa sababu kumbuka tu tangu toke siku ya Alhamisi na siku ya Jumatano alfajiri mbichi saa ngapi? Saa 8 alfajiri mbichi siku ya Jumatano tulifika hapa.
Saa 8 siku ya Jumatano mmefika hapa
Ilikuwa Jumamosi asubuhi, Ijumaa asubuhi.
Ijumaa asubuhi.
Ijumaa asubuhi.
Naam.
Alfajiri mbichi. Kwa hivyo hawakupata nafasi, ule uchovu umechangia sana. Lakini tunatumai kwamba mechi za leo tutaona mabadiliko katika timu zote za timu za Kenya.
Dagoretti mechi hapo jana waliweza kuwa na mapumziko, hawakushiriki mechi. Leo
Dagoretti jana hawakucheza, walipumzika.
wamepata muda wa kupumzika.
Kwa hivi sasa naweza sema kwamba angalau, ndio maana nikasema kwamba leo timu za Kenya tutarajia matokeo tofauti. Watakuwa angalau wameweza kupumzika vya kutosha na wataweza kuonyesha mchezo mzuri kwamba vile zaidi ya vile ambapo walivyokuwa wamechoka.
Naam. Kwa maana hii nasema hivi kwa sababu ukiangalia mashindano haya yamekuwa yakishindwa au mataji yote karibia yanaenda Uganda. Hawana mpinzani. Tanzania wapo tu, Rwanda wapo tu, Kenya vile vile tupo tu mashindanoni.
Sisi hatuwezi tukajirule out. Hatuwezi tukajiondoa katika kushindana. Sisi ndio huwa kama sisi hatupo, mashindano hayapo.
Ni Waganda. Kama Kenya hawapo, mashindano hayapo.
Tukubali. Kenya kama Kenya haipo, basi hakuna mashindano. Kwa sababu gani?
Ukisema kwamba kama Kenya haipo mashindano basi hayapo, unanipatia taswira ukitembea kule katika mji wa Huye tu masaa ya baadaye baada ya mashindano haya, kila kona ambayo unapita lazima utakutana na Mkenya wawili ama watatu ama kundi la watu.
Hayapo. Ndio nakwambia kama Kenya hawapo katika mashindano haya basi hamna mashindano. Kwa sababu gani? Sababu kile kwanza kwamba Rwanda ni wenyeji ndio.
Naam.
Rwanda mwaka wenyeji, lakini mara nyingi wao hukuja tu kushiriki. Tanzania vile vile wao hukuja tu kushiriki. Nchi ambazo huwa zitakuwa na ushindani ni Uganda na Kenya.
Na Kenya
Kwa hivyo Uganda pia wasipokuweko, sisi tutakuwa na mshindani, tutashindana nani?
hatutakuwa na mshindani.
Hatakuwa na mshindani. Kenya isipokuweko, Uganda hatakuwa na mshindani. Lakini jambo lingine ambalo sijui naweza ongea tu sasa ili nitakachoongea ni jambo la ujumla kuhusiana vile michezo ilivyo.
Naam.
Ni kwamba ni mara yangu ya kwanza hapa Arusha, hapa Huye, kuwa kwamba mashindano haya hakuna mashabiki.
Huye kwa mara ya kwanza
Hakuna mashabiki. Mwaka wa 2015 mashabiki walikuwa, lakini wakati huu hamna mashabiki. Kumbuka wakati wa ufunguzi rasmi wa mashindano haya ilikuwa tu ni wanafunzi, ilikuwa ni wanafunzi wetu peke yake, hakuna watu wengine.
mashabiki, uwanja ulikuwa wazi.
Ilikuwa ni wanafunzi wetu peke yake. Haya, mechi zote ambazo zinachezwa tuna kule University of Rwanda University pia vile vile ilikuwa kwamba hata wanafunzi wenyewe wanauliza kwamba ni mashindano gani ambayo mnafanya hapa.
Ni mashabiki ambao naam. Yaani ni kushtukiza, hawana habari kwamba kuna mashindano.
Wanatuuliza. Ni kushtukia.
Hata jana jioni kwenye pitapita zetu tukitafuta chajio, wanatuuliza, yes, naam, nyinyi wa Kenya mpo hapa kwa minajili gani? Tukamwambia tumekuja katika mashindano ya shule za upili Afrika Mashariki.
Za pili mashariki.
Watu wanashangaa, wanatuuliza, na basi mtakuwa mnaondoka lini? Kwambia tuko hapa nanyi kwa majuma mawili.
Mpaka siku.
Hadi wanashangaa, hawana taarifa.
Ana basi hawaku ule uhamasisho hawakuweza kufanya. Na hiyo ni ishara kwamba hata vile vile mashindano yao kitaifa huwa hayana uzito.
Hayana uzito.
Hana uzito.
No.
Mwenzangu ni kwamba tayari naona kwamba game ni kama inaanza, lakini
Vikosi vyote viwili vinarejea uwanjani na moja kwa moja natumai mwenzangu ashamaliza kukuandalia lineup.
Biko.
Mpiga picha wangu anakupa picha ngavu pale uwanjani. Naona watakuwa wanaanza ngoma ile ni wana WIYETA. Na mwenzangu Tiko Tiko yupo tayari na lineup yake timu zote mbili amekwisha fanya kweli. Na Tiko Tiko, haraka upesi twende lineup kumjuza mtazamaji kule nyumbani.
Naam. Haya, upande wa WIYETA Ouma Elizabeth Adongo, Ruth Abwire Auma, Jacinta Halibwa Shivikwa, Praxidis Wanda Edna, Lorin Ishelwa, Wamsinde Eunice na Babra Masisa. Hawa ndio wachezaji ambao wanagaragaza hapa ndani ya uwanja upande wa timu hii ya WIYETA. Kule upande wa timu ya APR hapa Rwanda, Elizabeth Wase, Dolphin Nelly, Ivon Mkanda, Nionsiusi, Janet Murahikwa na Nionkuru Tianine wanafanya kweli ndani ya timu hii ya APR. Kumbuka kwamba ni kipindi cha pili kinaanza anza hapa, tayari wanaongoza hapa wana WIYETA, tayari wanaongoza hapa wana WIYETA. Tumia kichwa jezi nambari 18 julikana kama Wanda Edna, lakini wanazidiwa maarifa hapa na timu hii jezi nambari 14 Nionkuru, rudisha kwake kwa goalkeeper Elizabeth, jezi nambari 33. Sikiza